Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP limeipongeza kwa kutumia vizuri fedha za wawakilishi kwa kufikisha fedha hizo za kupambana na umasikini kwa walengwa kupitia mradi wa TASAF. Pongezi hizo zimetolewa mjini Dodoma na mwakilishi wa UNDP nchini Bwijo Bwijo wakati akiwa ziarani mjini Dodoma kukagua jinsi mradi wa TASAF awamu ya tatu unavyotekeleza majukumu yake ya kuhawilisha fedha kwa kaya masikini mkoani humo. Taarifa ya mwandishi wetu Victoria Patrick kutoka Dodoma inafuata.
Ni wazi kwamba kitu ambacho kimetuleta hapa sisi wengine kama wahisani kuja kujifunza, kuja kujionea wenyewe, kwa sababu kama unatoa fedha mahali fulani ni lazima uone zinafanya kazi gani.
Bwijo Bwijo, mwakilishi wa shirika la maendeleo la Umoja Mataifa UNDP, akitoa pongezi hizo katika kijiji cha Msalato manispaa ya Dodoma mara baada ya kushuhudia zoezi la ugawaji wa fedha kwa walengwa wa mpango wa TASAF wa awamu ya tatu, huku walengwa wengine wakitoa ushuhuda wao jinsi walivyonufaika na TASAF na kuondokana na umaskini na hatimaye kushiriki katika shughuli za kujiongezea kipato.
Nimehusishwa na huu mpango. Kwanza, kitu cha kwanza napenda kuwashukuru serikali. Mimi tangu nimeshaanza kupokea hii hela ya TASAF imenisaidia kusaidia familia yangu, nanunua chakula na madaftari ya kwenda shule.
Ona wengine wameanzisha kuuza mboga mboga, kuna wengine wamefungua vibanda, kuna wengine wamenunua vimbuzi. Tunawaona mitaani, tunasema asante sana.
Nashukuru kweli, TASAF inanisaidia hela ninayoipata, nakaa na wajukuu hawa wawili. Huyu mmoja ni kijana mkubwa mkubwa, huyu mwingine mdogo anasoma shule Bwawani. Inanisaidia, nanunua daftari, nguo za shule, viatu, anasoma. Alikuwa amesimama kabisa chini huko kabla ya TASAF haijaanza.
Walengwa wengine wakatumia fursa ya mkutano huo kuomba viwango vya fedha za ruzuku kuongezwa.
Sasa nawaombeni watu wa duniani, sisi hapa hizi shilingi 20,000 hazitutoshi, tuongezeni.
Mara baada ya kupata shuhuda hizo, akazungumza na walengwa wa mpango wa TASAF awamu ya tatu na wakazi wa kijiji cha Msalato, ambapo mwakilishi wa shirika la maendeleo la UNDP Bwijo Bwijo akaipongeza serikali ya Tanzania na TASAF kwa ujumla kwa kutekeleza majukumu yake kwa kushirikiana na wananchi na kuwawezesha walengwa kunufaika na mpango huo moja kwa moja.
Ni wazi kwamba kitu ambacho kimetuleta hapa sisi wengine kama wahisani kuja kujifunza, kuja kujionea wenyewe, kwa sababu kama unatoa fedha mahali fulani ni lazima uone zinafanya kazi gani. Na kwa kweli nimefarijika sana kuona kwamba kweli hizi fedha zinawakuta wale walengwa wenyewe na zinafanya kazi inayofanyika hasa. Kwa kweli nawashukuru sana jamani.
Mkurugenzi mkuu wa TASAF nchini Ladislaus Mwamanga akawatoa hofu walengwa wa mradi wa TASAF, hasa mipango ya baadaye ya mfuko wa TASAF katika kuwaongezea kipato walengwa.
Mwezi wa 9 ndio tunakuja cycle nyingine. Mwezi huu wa 7 tunaanza maandalizi kwa ajili ya kuandaa miradi ya kutoa ajira ya muda yenye maeneo haya, barabara za vijijini, kwenye haya mabwawa hayo, marambo hayo, kwenye mambo ya kutunza misitu. Maadamu tu kuna kazi za mkono, watu watalipwa ujira katika hicho kipindi kigumu, ili waweze kuwa na hela zaidi, pamoja na ile ya masharti, sababu ya masharti itatumika zaidi kununua uniform, chakula na kadhalika. Hii sasa itawafanya sasa wawekeze, wakae na vikundi, wawekeze kwenye shughuli za maendeleo. Nimeona hapa ameshaanza.
Kutoka kijiji cha Msalato manispaa ya Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.